Habari za ulimwengu. Sudan, mapigano yapelekea vifo 168 na watu 98 wajeruhiwa. Shirika la Msalaba katika eneo lenye vita Darfur limesema yalibuka mapigano kati ya Waarabu na wasiokuwa Waarabu magharibi mwa Darfur na kusababisha vifo na majeruhi. Inaripotiwa kuwa mapigano hayo yalianza Aprili tarehe 21 mwaka 2022 kwa mauaji ya watu wawili na mshambuliaji aliyejulikana asiyejulikana huko Crane Key, ambapo baadaye makundi yenye silaha yaliwashambulia majeruhi walipokuwa wakitibiwa katika hospitali kuu ya jiji hilo. Aidha, kundi la wanamgambo linaloungwa mkono na serikali maarufu kama Janjaweed linashutumiwa kwa kupanga mashambulizi hayo. Kilimanjaro, mtoto wafariki kwa njaa na mama amzika usiku wa manane. Sarah Jackson mwenye umri wa miaka 5 mwenye ulemavu wa viungo amefariki dunia kutokana na njaa kisha mama yake mzazi Rebecca Siowi mwenye umri wa miaka 30 kumzika kimya kimya usiku wa manane kuamkia Aprili tarehe 22 mwaka 2022. Sarah alizikwa katika kijiji cha Makiwaru mkoani Kilimanjaro, nyumbani kwa bibi yake waliokuwa wakiishi yeye na mama yake baada ya baba kuwatekeleza. Na kamanda wa polisi Kilimanjaro Simon Maigwa alisema ni kweli tuliomba kibali tukafukua mwili kujiridhisha sababu za kifo, na majibu ya daktari yameonyesha mtoto alikufa kutokana na njaa. Marekani, Watanzania waandamana ubalozini na madai mbalimbali. Baadhi ya Watanzania waliojitokeza nje ya ubalozi wa Tanzania nchini Marekani na kufanya maandamano wakiwasilisha madai mbalimbali. Baadhi ya madai yao yaliyoandikwa kwenye mabango yao ni mabadiliko ya katiba, kuachiwa huru kwa wakili Peter Madeleka pamoja na kufukuzwa bungeni wabunge 19 wanaodaiwa kuwa bungeni kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema. Nigeria, mlipuko kwenye kiwanda haramu waua zaidi ya watu 100. Vyombo vya habari nchini Nigeria vimeripoti kuwa zaidi ya watu 100 wamefariki dunia kufuatia mlipuko katika kiwanda kinachochakata mafuta kinyume na sheria. Eneo la kusini mwa Nigeria linaripotiwa kuwa na kiasi kikubwa cha biashara haramu za mafuta, ikielezwa licha ya hatari yake vijana wanaifanya ili wajikimu kutokana na umaskini na ukosefu wa ajira. Oktoba mwaka 2021, takribani watu 25 wakiwemo watoto walipoteza maisha kufuatia mlipuko katika kiwanda haramu cha mafuta. Kongo, DRC Congo, kisa kipya cha Ebola charekodiwa. Mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka 31 mkazi wa Mbandaka kaskazini magharibi mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo amethibitishwa kuugua homa ya Ebola ikiwa ni miezi 4 tangu mlipuko wa mwisho kumalizika nchini humo. Shirika la Afya Duniani WHO limeeleza kuwa dalili za mgonjwa zilianza Aprili tarehe 5, lakini hakutafuta matibabu kwa zaidi ya wiki moja. Alilazwa katika kituo cha matibabu ya Ebola Aprili 21 na alifariki baadaye siku hiyo. Taarifa hiyo imeshuhudia milipuko 13 ya Ebola hapo awali, ambapo mlipuko wa mnamo mwaka 2018 2020 uliua takribani watu 2300. Japan Zelensky jamani. Japan. Boti ya watalii yaripotiwa kupotelea kisiwani. Askari wa ulinzi wa pwani ya Japan wanatafuta boti ya watalii iliyokuwa na watu 26 iliyopotea katika kisiwa cha kaskazini cha Hokkaido. Mamlaka imesema ilipoteza mawasiliano na boti hiyo iliyokuwa katika safari ya saa 3 za kiutalii kuzunguka rasi ya Shiretoko. Somalia, Watu 6 wauawa kwa mlipuko kule Mogadishu. Watu 6 wameuawa na wengine 7 kujeruhiwa kufuatia mlipuko uliotokea jijini Mogadishu katika mgahawa uliokuwa ukitumiwa na askari polisi na wabunge Ijumaa Aprili 22 mwaka 2022. Mteja aliyekuwa eneo la tukio alisema milio kadhaa ya risasi ilisikika, lakini hajui nini hasa kilikuwa nyuma ya pazia. Jeshi la polisi halijasema ukubwa wa madhara kamili ya mlipuko huo, lakini inaaminika bomu lilitupwa ndani ya mgahawa. Hakuna mbunge aliyepoteza maisha katika shambulio hilo. Afghanistan. Taliban yapiga marufuku TikTok kwa upotoshaji vijana. Serikali ya Taliban imeagiza app maarufu ya TikTok kupigwa marufuku kwa madai kwa inakuwa inasababisha vijana nchini Afghanistan kupotea. Haijafahamika wazi ni lini marufuku hiyo itaanza, lakini msemaji wa Taliban Ilman Samangan amesema hatua hiyo ilikuwa ya lazima ili kuzuia kizazi hicho kupotoshwa. Mbali na TikTok, mchezo uitwao PUBG nao umepigwa marufuku na Taliban imesema itapiga marufuku chaneli za runinga kurusha maudhui yanayoonekana kukosa maadili. Gabon. Watoto wa rais wa zamani wafunguliwa mashtaka nchini Ufaransa. Watoto wanne wa rais wa zamani wa Gabon hayati Omar Bongo wamefunguliwa mashtaka nchini Ufaransa kwa tuhuma za ubadhirifu wa fedha za umma, matumizi mabaya ya mali za kampuni na rushwa. Grace Bongo, Betty Bongo na Arthur Bongo na Helmine Bongo wote wamekana mashtaka hayo wakisema walipewa mali hizo na baba yao kama zawadi kati ya mwaka 1995 na mwaka 2004. Mbali na watoto wake, wapelelezi wanaamini familia ya Rais Bongo akiwemo Ali Bongo ambaye ni rais wa sasa wa Gabon walinufaika na mali zenye thamani ya dola milioni 93 zilizopatikana kwa njia ya udanganyifu. Na aliyekuwa mbunge wa viti maalum CCM mkoa wa Rukwa afariki dunia. Bunge la Jamhuri wa Muungano wa Tanzania hii leo limetangaza kuondokewa na mbunge wa viti maalum Irene Ndyamkama aliyefariki Aprili tarehe 24 mwaka 2022 akipatiwa matibabu katika hospitali ya Tumbi mkoani Pwani. Irene alikuwa mbunge wa viti maalum wa mkoa wa Rukwa kwa tiketi ya CCM. Na tukielekea kule viwanjani dimbani, moja kwa moja jicho letu linaanzia kule kwenye kombe la shirikisho AFCON, ambapo timu ya Simba Sports Club imekwama kufuzu hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika baada ya kufungwa penalti 4-3 katika mchezo wa robo fainali dhidi ya Orlando Pirates uliochezwa kwenye uwanja wa Orlando nchini Afrika Kusini. Katika dakika 90 za kawaida Orlando ilishinda bao 1-0, hivyo matokeo ya jumla kuwa ni 1-1, kwani Simba ilipata ushindi wa goli 1 katika mchezo wa awali katika hatua hiyo. Penalti za Simba katika mchezo huo ambao mshambuliaji Chris Mugalu alipata kadi nyekundu katika dakika ya 58 zilifungwa na Shomari Kapombe Show Me the Way, Meddie Kagere na Mohamed Hussein Zimbwe Junior naye Zimbwe JR, wakati Jonas Mkude au Nungunungu na Enoki Inonga walikosa penalti. Na katika tetesi za mastaa majuu, Tuchel athibitisha Rudiger kuondoka Chelsea. Kocha wa Chelsea Thomas Tuchel amethibitisha kuwa beki wa timu hiyo Antonio Rudiger ataondoka klabuni hapo baada ya mkataba wake kuisha mwisho wa msimu huu. Tuchel amesema Rudiger anataka kuondoka, ameniambia katika mazungumzo yetu binafsi.
Tumejaribu kila kitu ila hatukuweza kujaribu zaidi kutokana na vikwazo. Tetesi zinadai kuwa Rudiger ameanza mazungumzo na klabu ya Real Madrid ya nchini Uhispania ili kujiunga na klabu hiyo akitokea Chelsea. Nao wana masumbwi Fury ampiga Whyte kwa TKO. Bondia Tyson Fury amefanikiwa kutetea mkanda wake wa WBC The Ring baada ya kumpiga Dillian Whyte kwa TKO katika raundi ya sita ya pambano la uzito wa juu usiku wa kuamkia leo Aprili 24. Kwa ushindi huo, Fury sasa amepigana mapambano 33 na ameshinda mashindano 32, ushindi wa KO 23, sare ya 1 na hajapoteza pambano lolote. Aidha, mashabiki 900,900,400 walioweka rekodi ya kujaza uwanja wa Wembley kushuhudia Mwingereza huyo akiutawala mchezo huo kwa raundi nyingi kabla ya kushinda. Na tukielekea hapa nchini Tanzania katika ligi kuu, huyo ni timu ya Dar es Salaam Yanga African imefikisha pointi 54 na kuwa kilele kwa tofauti ya pointi 13 dhidi ya mahasimu wao Simba Sports Club ambayo inashika nafasi ya pili katika ligi kuu bara hiyo. Ni baada ya kuifunga Namungo Football Club bao 2-1 kwenye uwanja wa Mkapa. Mabao yao ya Fiston Mayele na Faisal Toto yameifanya Dar es Salaam Yanga African kuendelea kuwa katika nafasi nzuri ya kutwaa ubingwa msimu huu wa mwaka 2021 2022. Bao la Namungo liliwekwa wavuni naye Shiza Kichuya. Hivyo Mayele ameendelea kujitengenezea mazingira ya kushinda tuzo ya mfungaji bora, kwani anaongoza akiwa amefikisha mabao 12 akifuatiwa na Laurentiis Lusajo mwenye mabao 10.